Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Uhayyikum bitahiyati al-islami, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amma ba'd, ama baada ya kumhimidi Allah na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kuwatakia rehma maswahaba zake na matabi'i na matabi'i tabi'ina, na bila ya kuwasahau wote waliokusanyika katika msikiti huu, wote ziwaenee rehma na amani.
Amin.
Wasemaji ni wengi, lakini bado shekhe kiongozi wetu, kaka yangu, mwenyeji wangu, moyo wake hauwezi kutulizana, ila nimesema japo neno moja. Na kawaida desturi yangu mimi huwa nazungumza dakika 5 tu. Ikiwa mtu amependa ni dakika 5, hakupenda ni dakika 5. Khairul kalami ma kalla wa dal, ubora wa maneno mazuri kabisa kushinda yote ni yale mafupi yaliyosemwa yakafahamika vizuri. Na mimi napendelea kuwa hivyo, kwa kuwa nafasi baada ya mimi yuko mwenzangu. Nasema kwamba mimi sitoweza kuacha kuigusa hadhara hii, maneno haya. Shekhe alisema bwana huyu ana uchungu zaidi na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Uchungu juu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mimi sijipendi zaidi, wala mzazi wangu kumpenda zaidi, wala mtoto wangu kumpenda zaidi, ila ninampenda zaidi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ndiyo maana nikisimama namzungumza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wako watu Mwenyezi Mungu amewajalia hawajamtambua vyema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nianze na kisa kabla sijaingia katika maudhui. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku moja anapita katika mienendo yake, akakuta sehemu bedeni, ni wale Waarabu wanaokaa mashamba mashamba, yuko amemkamata paa Hazal, paa wanazozana kati ya huyu Mwarabu na kati ya paa. Paa aliyekamatwa alikuwa na watoto wachanga, watoto wadogo. Paa anamwambia Mwarabu yule wa mashamba kama sisi vile kwamba naomba basi unipe ruksa, uniache kidogo niende nikawanyonyeshe watoto wangu ili nipate kuwaaga, kwa sababu umenikamata na ni haki juu yako kunichinja, kwenda kuniuza na kunifanya lolote, hii ni juu yako. Kiasi kidogo Anapita Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, anakuta mzozo ule. Paa anasema kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallama kwamba ewe Mtume, naomba unichukulie dhamana juu ya hili ninalolitaka kwa bwana huyu, anipe dhamana ya kwenda kunyonyesha watoto, kisha baada ya kuwanyonyesha niwaage watoto wangu, kuanzia leo wataachana na mama yao, hawatakuwa na mama tena ila yaumi kiyama, nirudi kwa huyu mmiliki aliyenikamata. Swalu ala nabii. Mtume akachukua dhamana hiyo mbele ya Mwarabu kumwambia, basi mimi namchukulia dhamana paa huyu, ende akanyonyeshe watoto wake. Baada ya kuwanyonyesha awaage, na baada ya kuwaaga arudi kwako ili uweze kummiliki. Ikiwa utamchinja khiari yako, ikiwa utamuuza khiari yako. Paa akachukua fursa ile iliyochukuliwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alipofika akawanyonyesha watoto wake, na baada ya kuwanyonyesha kumaliza akawaaga, enye wanangu, kuanzia leo mimi ninatoka, nimekamatwa huko na bedeni mmoja, sasa ni haki, akiweza atanichinja, akiweza ataniuza, au akiweza pia anaweza kuniacha huru. Kwa hiyo nimechukuliwa dhamana na bwana mmoja ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Angalia, mnyama anamtambua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtu aliyekuwa na akili timamu hamtambui Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Paa akanyonyesha, alipomaliza akatoka kuwaacha watoto waendelee na maisha ambayo Mwenyezi Mungu atawakadiria maisha hayo. Na kweli mpaka akafika mbele ya bwana yule, akafika mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bwana yule anamuona paa anakuja kidogo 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 mpaka anafika mbele ya Mtume na mbele ya yule bwana aliyemkamata. Bwana yule baada ya kuona tukio hilo akaona hili sio tukio la kawaida. Ikiwa mnyama amemfahamu bwana huyu, huyu bwana sio bwana wa kawaida, huyu ni mtu lakini sio mtu wa kawaida kama walivyosema waliosema kwamba mtume ni basharu la kalbashar, ni mtu lakini sio kama mtu wa kawaida mimi na wewe. Kweli bwana yule alipoona tukio lile, alikuwa sio Muislamu, ni Naswara, ni kafiri. Asema haya, nimekuja nikabidhi kwa bwana wangu aliyenikamata. Yule bwana akashindwa kumchukua paa yule kwa tukio alilolifanya mbele ya bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na bwana yule wakati ule ule alikuwa ni kafiri, akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Akamwacha huru paa yule, hakuweza kumchukua kwa sababu paa alimfahamu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini leo mtu hawezi kumfahamu mtu mwenzake, hata ingekuwa ni baba yake mzazi amemchukulia dhamana, basi huyo angepotea mia kwa mia, akapotea, akamwachia baba yake kisa kizito na mikasa mizito. Swali ala nabii. Kisa hiki nimekitanguliza zaidi na kitakuwa na mazingatio kwa wale wenye akili timamu juu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama kusema kwamba Muhammad ni mtu kama wao, lakini mimi ninasema sio Muhammad mtu kama wao, ni basharun la kalbashar, ni mtu lakini sio kama mtu wa kawaida. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati anafanya kuumika, fa alaikum bilhijama, Mtume anasema jilazimisheni kuumika. Kuumika Sijui kwa Tanga Kiswahili hiki huenda kitafahamika vizuri au kwa hapa kitafahamika vizuri. Tunachukua pembe za ng'ombe tunachanja huku mgongoni, alafu ile pembe inawekwa katika mwili wa mtu, inavuta damu chafu, na Mtume ndiyo akitumia namna hiyo. Imeeleweka vizuri? Sasa hivi kuna mambo mengi ya kitaalamu. Sasa Mtume baada ya damu ile chafu kutolewa, akampa swahaba wake mmoja kumwambia kwamba damu hii chafu nenda kaiweke mahala ambapo haitoweza kuonekana na kiumbe yoyote, kaifukie hapo. Swahaba yule akachukua damu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, baada ya kuzunguka nyuma tu kwamba Mtume amenambia nikaiweke damu hii mahala ambapo hapatoweza kuonekana na mtu yoyote. Akazunguka nyuma, akamimina damu ile katika mdomo wake, akainywa damu ya Mtume sallallahu alaihi wasallama. Aliporudi anaulizwa na Mtume, wapi umeiweka? Sema nimeiweka sehemu ambayo hawezi kuiona mtu wa aina yoyote. Swali ala nabi. Basi kama ni hivyo umeiweka, Mtume akiwa tayari ametambua kwamba huyu amekunywa damu ya Mtume sallallahu alaihi wasallama. Mtume kuonyesha kiungo chake, kitu chake chochote hakiwezi kugusa moto wa Jahannam. Amwambia basi wewe kuwa umekunywa damu yangu, basi hutoweza kuupata moto wa Jahannam. Swalu ala nabii. Huyu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kengele inagonga kuonyesha dakika zangu zimeisha, lakini kwa haraka haraka niombe radhi kidogo, ndio maana hata kuzungumza kuna mada nyingine lazima tuzirefushe kidogo. Ndio hivyo. Mudiru wa markazi dawa al-Islamia wal Irshad pale Dubai, katika kijitabu kidogo kinaitwa Irshadul Uqul, anazungumza kwa niaba ya wenzake popote walipo ulimwenguni. Huyu ni Mwahabi, anazungumza kwa niaba ya wenzake popote walipo, ikiwa Shinyanga, Dar es Salaam, Maka, Madina, wapi, popote walipo, asema watahaddathu an maulidi nabii sallallahu alayhi wasallama wa bi'thatihi wa kamili siratihi la nunkiruhu wa innama nunkiru takhasiswa dhalika biwaktin duna wakti. Mudir wa markaz katika mkadima wake asema watahaddathu an maulidi nabii sallallahu alaihi wasallama, kuzungumzia uzawa wa bwana mtume sallallahu alaihi wasallama, wa bi'thatihi, na kupewa kwake utume, wa kamili siratihi, na mwenendo wake kamili, sera yake kamili, la nunkiruhu, hilo hatulikanushi. Kipi tunachokikanusha? Wa innama nunkiru takhasiswa dhalik biwaktin duna wakti, tunachokikanusha ni hili la kumswalia mtume, kumsifu mtume, kuliweka wakati kinyume cha wakati mwingine, tukalifanya hili kwa wakati kinyume cha wakati mwingine. Maana tukasoma maulidi mfungo sita tu, ile laila thani ashara minhu, usiku ule wa mwezi 12 tu, kila mwaka hiwe tufanya hivyo. Asema hilo ndio tunalolikanusha, lakini maulidi yasomwe kila siku kila siku, wiki hadi wiki, mwezi hadi mwezi, hilo hatulikanushi. Maana yake ni nini? Kwamba maulidi yanafaa, lakini yasomwe maulidi kila siku kila siku kila siku. Hatutokuwa na uwezo huo. Sasa tunacho kigogo Ibn Taymiyyah katika Hiwari Ma'al Maliki sahifa 163, yeye anasema fata'dhimu al-maulidi, kuadhimisha uzawa wa bwana mtume sallallahu alaihi wasallama, watikhadhahu mausima, na kufanya msimu kila Shaabani, kila mfungo sita, kila mfungo saba. Kad yafaluhu ba'dhu nnas, huwa wanalifanya hilo baadhi ya watu, wayakunu lahu fihi ajrun adhim, na lina jambo hilo Kubwa lina jambo hilo malipo makubwa, lihusni kasdihi wa ta'dhimihi lirasulillahi sallallahu alaihi wasallama, kwa uzuri wa makusudiwa yao na kumuadhimisha kwao Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba lina malipo makubwa. Vipi kitu kina thawabu kisha hakifai? Hebu tuulize akili. Kitu kina thawabu kisha hakifai, inakubali akili? Waislamu ninawauliza wa Shinyanga, kitu kina thawabu alafu hakifai, akili kweli inakubali? Basi maulidi yanafaa, maulidi yanafaa na wala hatuna wasiwasi nayo sisi. Na nilishazungumza mimi, kama kuna yoyote hapa Shinyanga, Dar es Salaam, Unguja, Pemba, Kigoma mwenye wasiwasi na maulidi, nasema nileteeni mimi, mnipe ulinzi tu nizungumze naye, na siji na kitabu hata kimoja. Nitakuja mimi na tasbihi yangu, yeye akusanye vitabu vya ulimwengu vyote anavyovijua. Swalu ala nabii, nipe ulinzi tu. Kwa nini tunasimama katika mimbari kuzungumza na Waislamu? Tunawahami wenzetu kwa sababu wengi hatukubahatika kusoma. Sasa kwa nini tunatetea jambo hili? Msije mkaburuzwa kama wale wanaoburuzwa, kwa sababu wote wanaokataa maulidi mashehe wao walikuwa ni hawa hawa kina Mufti Shabani Simba, hawa hawa hapa Shinyanga, na wengine kina Shekhe Muhammad Ayubu, hao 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 hao, lakini wameghurika kutokana na maslahi ya kidunia. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, sataftariku ummati 73 firqa illa wahida kulluha fi nnari illa wahidatan. Umati wangu mimi Mtume Muhammad utabagukana makundi 73, kulluha fi nnari, makundi yote yataingia motoni, illa adatul istithna, isipokuwa kundi moja tu, hilo litaingia peponi. Kwa hiyo ninawaambia Waislamu wa Shinyanga, wake kwa waume, kuwa na msimamo kama alivyoamrishwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Umirta fastaqim kama umirta, fastaqim kama umirta, kuwa na msimamo Mtume Muhammad kama ulivyoamrishwa. Innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu, hakika wale waliosema sisi bwana wetu ni Mungu kisha wakalingana sawa wakafuata msimamo huo, tatanazzalu alaihimul malaikatu, watawashukia siku ile malaika pale watu wanapokuwepo katika sakaratul mauti, mtu anataka kuachana na ulimwengu, waseme alla takhafu wala tahzanu, msihofu wala msihuzunike, nendeni katika safari hiyo mkiwa salama. Wa abshiru biljannati, na furahini nyinyi kuifurahikia pepo. Kwa hiyo hatutoweza kuacha maulidi kwa sababu maulidi yana ushahidi thabiti ndani ya Qur'ani, na kama hujaona basi njoo tuje tukuonyeshe. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi.